Kwenda kuvuka na kwenda hatua ya nusu fainali. Hatuna jambo jingine lolote wana Simba tunalolitaka kesho zaidi ya kwenda nusu fainali. Hakuna jambo la umuhimu katika maisha yetu wana Simba kama kwenda nusu fainali kesho. Hakuna chochote chenye thamani kwenye maisha yetu kwa siku ya kesho kama sisi kwenda nusu fainali. Tunatoa kila kitu kuhakikisha kwamba Simba anakwenda nusu fainali. Tutafanya kila kitu na tunafanya kila kitu kuhakikisha kwamba Simba anakwenda nusu fainali. Mwezi wa Ramadhani mshawahi kusikia itikafu 10 la mwisho, watu wanamiaga msikitini. Basi niwaambie tu, na sisi Simba tumefanya itikafu yetu Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba tunavuka tunakwenda nusu fainali. Tuko pale kuhakikisha kwamba tunadhibiti kila mchawi mweusi na mweupe anayetaka kutuletea figisu, tunahangaika naye kuhakikisha mnyama anakwenda nusu fainali. Na niwaambie wanaazimio, tuko salama sana. Kilichobaki tu ni kwenda kutimiza ubaya ubwela, tunakwenda zetu nusu fainali.
We moyo na jamani, napita furahi. Mwanangu moyo na tamani, napita furahi. Naiona Simba yo nusu fainali. We naiona Simba yo nusu fainali. We moyo na tamani, napita furahi. Sema moyo na tamani, napita furahi. Naiona Simba yo nusu fainali. Ucheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Hakuna wa kutuzuia, hakuna wa kutuchelewesha, hakuna wa kutukwaza. Kesho mnyama kwenda nusu fainali. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa ubora tuliokuwa nao, kwa maandalizi tuliyoyafanya, kwa mikakati tuliyokuwa nayo, kesho wana Simba ni wa tunaweza kumtoa Mwarabu na tukaenda nusu fainali. Hili ni jambo ambalo tunaliweza kwa 100%. Sasa hili tuweze kulitimiza hili jambo, lazima kila mwana Simba atimize wajibu wake na kutimiza vipi?
Wameanza kuroga.
Wakina mama wa Simba wameshiba shiba,
Wamejaa,
wamejitosheleza. Na Mziwanda unatakiwa ujiunge na umoja wa kina mama. Ndugu zangu wanaazimio, nyie ndio watu ambao tunawategemea sana kwenye mechi ya kesho. Tunawategemea kwa sababu nyie ndio watu ambao mpo karibu zaidi na uwanja Benjamin Mkapa kuliko watu wengine wowote. Benjamin Mkapa watu wakishangilia, nyie waazimio hapa mnasikia. Maana yake nyinyi ni majirani zaidi na watu wa Benjamin Mkapa. Hivyo basi, katika watu ambao hawapaswi kukosa uwanjani kesho ni watu wa Azimio, ni watu wa Tandika, ni watu wa Temeke, ni watu wa kwa Azizi Ali, ni watu wa kwa Sabasaba, ni watu wote ambao wako maeneo jirani na Benjamin Mkapa. Kesho hawatakiwi kuwa na udhuru wa aina yeyote ule. Kesho wanatakiwa kuwa Benjamin Mkapa.
Hata kama kwako kuna msiba, nenda kazike saa 7, saa 10 njoo Benjamin Mkapa. Kama wanazika kesho, acha maiti ndani, njoo Benjamin Mkapa. Ukirudi utamalizia kuomboleza, mtazika Alhamisi. Kesho hatakiwi mwana Simba yeyote kubaki nyumbani. Hakuna udhuru wowote unakao mfanya mwana Simba wa Azimio ashindwe kuja Benjamin Mkapa. Kama una mgonjwa hapo tutakufikiria, lakini kama uko sawa sawa, Benjamin Mkapa kesho tunakuhitaji mwana Azimio. Itakuwa ni fedheha keo asumbua. Kama uwezo kukaa VIP, sogea mbali. Unatakiwa kubehave ukikaa VIP.
Balai. Abidi mwisho
Shanipoteza mpaka pointi.
Ehe.
Watu wa Azimio, ni aibu, ni fedheha wewe kushindwa kwenda Benjamin Mkapa. Mmecheka nini? Kwenye kwenja hapo eh?
We mama, hapo usogee, akija kapoteza maneno.
Watu wa Azimio, watu wa Temeke, watu wa Stereo, watu wa Pile, watu wote wa maeneo haya, watu wa Sandali, ni aibu kubwa kushindwa kwenda Benjamin Mkapa, ambayo kwenu nyinyi mnaweza kwenda kwa kutembea, wakati kuna watu wamekuja kutoka Mbeya zaidi ya kilomita 800 wamekuja kuifuata Simba yao na wamefika leo, kesho wanakuja Benjamin Mkapa.
Na tunao wapo.
Tawi la Mbeya, hebu nyosheni mkono hapo mlipo.
Nyosha mikono watu wa Mbeya. Wapo jamani. Wametoka Mbeya, gari yao ile pale, wapo.
Sio Wanyakyusa, watu waliokuja kutoka Mbeya kwa ajili ya mechi.
Asante.
Mpo eh?
Ndugu zangu hawa, mimi lunch nikapata nao.
Nauli shilingi ngapi kutoka Mbeya?
55,000 nauli mtu mmoja.
Ngapi? 60,000. Na tiketi 5,000, 65,000 kwenda na kurudi. Wamelipa shilingi 60,000 kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam, na tiketi watajikatia, wataingia uwanjani, yani kama kalaki moja fulani hivi kanateketea kwa sababu ya Simba yake. Halafu kuna bonge la baba yuko Azimio hapa, kutembea tu wa mguu anaona tabu, na yeye anakaa kwenye TV na watoto wadogo, kazi yake kukosoa tu. Tunasemaje? Kesho kila mwana Simba anatakiwa kuja Benjamin Mkapa. Kama watu wametoka Mbeya na kuna wengine wametoka Tunduma, wekundu wa boda, kuna wana Simba kutoka Mwanza wamewasili asubuhi ya leo. Wewe Watemeke hapa unafanya nini nyumbani? Unafanya nini kwenye kibanda umiza? Unaacha kuja uwanjani, unaacha kuja kuungana na wanasimba wenzio. Hauna sababu yoyote ya msingi ya kukufanya uache kuja uwanjani siku ya kesho. Ndugu zangu wanaazimio, kila zama na historia yao wanajivunia. Katika Simba Sports kuna ambao wanajivunia zama za mwaka 1993 Simba kucheza fainali. Kuna wanaojivunia historia mwaka 2003. Kila zama zina historia yake ambayo wanajivunia nayo. Sisi wa mwaka 2020 na kuendelea tuna nini cha kujivunia ndani ya Simba yetu? Cha kujivunia ndani ya Simba yetu tunakwenda kukipata kesho Benjamin Mkapa, mnyama kwenda nusu fainali. Imetosha sasa kujivunia historia ya mwaka 93 zamani. Imetosha sasa kujivunia historia ya mwaka 2003 zamani.
Imetosha sasa kujivunia historia ya miaka 70. Ni wakati sasa wa sisi kuandika historia yetu, na historia yetu itakuwa ni kuipeleka Simba nusu fainali. Kwa umoja tuliokuwa nayo watoto wa mwaka 2000, kwa nguvu tuliyokuwa nayo, hii inawezekana na hii tunavuka.
We Simba, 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 we aliombele zazi yako nyama na ua, baba aliombele zazi yako nyama na ua, baba aliombele zazi yako nyama na ua, baba aliombele zazi yako nyama na ua. We Simba, Simba, we Simba, baba aliombele zazi yako nyama na ua, baba aliombele zazi yako nyama na ua. Mchezo kuvimba vimba kucheza na Simba.
Imetosha sasa kujivunia historia za zamani. Ni wakati sasa na sisi kuandika historia yetu. Ni wakati sasa na sisi kuiona Simba inacheza fainali za Afrika. Wenzetu wa zamani waliona wana cha kujivunia, na sisi ni wakati wetu wa kuandika historia yetu ili tujivunie. Na wenzetu wa zamani hawakufika fainali, hawakufika nusu fainali kwa bahati mbaya. Kuna kazi kubwa walioifanya wakapata hayo mafanikio. Moja ya kazi ambayo waliifanya ni kujaza uwanja wa Taifa wa zamani, hivi sasa uwanja Uhuru almaarufu Shamba la Bibi. Watu waliingia uwanjani pale saa 2 wakaipeleka Simba fainali. Sasa ni wakati wetu sisi wana Simba wa kizazi hiki na sisi kuandika historia yetu itakayodumu vizazi na vizazi, itakayodumu miaka na mikaka, tutakayojivunia nayo, historia ambayo tutaiandika sisi wenyewe na sio historia ya kujivunia ya miaka ya nyuma, historia ambayo tutakuwa tumeitolea jasho, machozi na damu, historia ambayo tumetoa fedha zetu za tiketi kufanikisha historia hiyo. Historia hii tunakwenda kuiandika kesho.